Crazy Rocket now available on PMBet.
Movich.
Mambo vipi?
Uko poa?
Ale nesa nesa. Ah.
Kwa mna nesane.
Tushafungua ile kodi ya goli 5. Nafikiri wanaifahamu. Hizi 5 bwana, si kwa bahati mbaya. Hii nasema siku zote, nasema hii ni Yanga ya upako. Yanga isologeka. Tulikuwa tunajua tatizo ni nini. Tulikuwa tumefungwa ya upako, yani sasa hivi ni upako.
Yanga hii haijarogwa.
Tunapiga upako, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wana Yanga tulitoka kwenye goli 3, tumeenda kwenye goli 4, sasa hivi ni goli 5. Wale wanaume wa daa ambao wanashinda goli moja moja, wale ambao wanakulaga chips, tukikutana nao mwezi wa Januari, sasa sisi tutakuwa tuko kwenye goli 6 ama kwenye goli 7. Lakini nikwambie tu Zai, hii ndo Yanga ambayo of course tulikuwa tunaipenda na tunaiheshimu. Ni Yanga ambayo una enjoy, unashangilia magoli mengi sana. Sio unanielewa?
Shangilia magoli mengi.
Mengi sana ise.
Kwa gari limewaka.
Kawaida hii ndo Yanga, yani tulikuwa tumelogwa, hii ndo Yanga. Sasa hivi tumemshtakia Mungu, tumejiweka madhabahuni. Ukitaka kuiloga Yanga, kamloge Mungu kwanza. Yaani unasema jamani Mungu, upako huu hapa, maisha mengine yaendelee. Sio kama unanielewa. Alafu na leo nilikuja na Marekani mmoja, walioangalia TV nafikiri watafahamu. Ameniachia zawadi ya miwani. Hii miwani, hiyo jamani mstaafu wa FBI. Kwa hiyo miwani naweza nikakuangalia wewe juu chini, ndani. Yaani kama wewe Zai unaipenda Yanga, basi tu kwa sababu ya kazi yako na nini, lakini moyo wako uko Yanga kwenye magoli mengi.
Sawa, hii inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe? Si siku nyingi sana na mmeshinda goli 5 na timu inaonekana kufanya vizuri.
Of course kwetu sisi imekuwa ni jambo zuri, tunaendelea kushinda magoli mengi kwa sababu namna ambavyo tulitoka katika kipindi kigumu, lakini tumeshinda magoli mengi sana. Tumetoka kushinda goli 3, tumetoka kushinda goli 4, sasa hivi tumeshinda goli 5. Ina maana Yanga ya Mjerumani, Yanga ya kukimbia ndio hii ambayo sisi tunaitaka. Mjerumani ni mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Kama unakumbuka katika kombe la dunia Brazil nyumbani kwake alifungwa goli 7 na Mjerumani. Kwa hiyo asili ya Mjerumani ni kwamba anatamani timu hiyo inashinda magoli mengi sana. Kwa hiyo wakati anakuja watu wengi walimkosoa, baadhi ya wachambuzi walimkosoa wakasema kwa nini engineer akafanya maamuzi ambayo si sahihi labda katikati ya ligi, lakini wameletewa kizaazaa. Hiki ni kizaazaa. Yaani huyu mwalimu ni kizaazaa kwa sababu umeona tumeshinda goli 3, I enjoy kushinda goli 3, tumeshinda goli 4, I enjoy kushinda goli 4.
Mpaka zimefika 5.
Sasa hivi zimefika 5, lakini bado pia alikuwa enjoy. Anakwambia jinsi ambavyo tunazidi kutengeneza nafasi tunahitaji tuweze kushinda zaidi. Kwa hiyo wanayanga waendelee kuenjoy, na umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, mtu kama Max ambaye anakimbia kilomita nyingi uwanjani na huu mpira ndo mfumo wake hayupo. Kwa hiyo tutegemee Yes, Chama mwenye bado hayupo, yuko nje. Kwa hiyo tutegemee mazingira mazuri, lakini kwangu mimi nimpongeze Clement Drogba Mzize. Mimi nikiwa na akili zangu timamu na mwanamichezo mwenye akili timamu, ukipewa sasa hivi Rashford na Mzize, lazima utamchukua Mzize. Kwa nini? Kwa sababu ana kasi, ana power, anakimbia vizuri, anafunga magoli ambayo umeona mechi iliyopita alifunga goli ambalo wakina Cole Palmer wanafunga dhidi ya Everton, lakini naye kaja kulifunga, watu akasema kabahatisha. Leo tena kafunga design ya goli kama ile. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Clement Mzize anaanza timu yoyote duniani, sio Real Madrid, sio Barcelona, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni kijana, lakini ana kasi. Na hata aliokuwepo nje kwa mchezaji kama Jackson na Chelsea, ukimwangalia na Mzize, bora Mzize. Kwa hiyo kwangu mimi naona faraja sana kuona mchezaji mzawa ana perform katika kiwango kikubwa. Lakini tunaye Kibwana yao huko alipo na majeruhi, nafikiri akirudi atatafuta namba, eza ni namba 3 au acheze namba 7 mbele. Lakini sasa hata kwa namba 7 mtiti. Kwa nini? Kwa sababu Kibwana umeona kasi yake, anakimbia vizuri, anapiga cross, anakaba vizuri, gusa achia, twende. Kuna muda kwa anachezewa rafu, anaruka makwanjani. Unaona Yanga hii tuna enjoy, lakini ukifika golini yuko msheli. Tumeshamsahau kama Diarra ameumia. Yes, mikono mia ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unaona mwalimu Ramovic anatengeneza kikosi kwa kila mchezaji. Yaani Farid Musa anaingia ni kama umeona Shua Boy akiingia wakati Iniesta anastaafu. Mimi mpenzi wa mpira nikasema nitapata aje hizi raha, lakini unamuona Shua Boy akiwa anacheza unasema bora Iniesta amestaafu, kwa sababu Shua Boy ni mtu ambaye ni pasa kila mzuri sana, gusa achia twende, timu inashambulia vizuri kipindi cha kwanza, timu inaenda kwa kasi, kipindi cha pili tuna relax, tunacheza mpira wetu. Kwa hiyo hii Yanga ya Ramovic kipindi cha kwanza tunakutafuta utupe hela marejesho, hela kausha damu. Tukishazipata kipindi cha pili tunakuja kucheza mpira ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo, Tulipita wakati mgumu na nafikiri kipindi hiki ambacho sisi kipindi kile ambacho sisi tumeanza kupitia kigumu, nafikiri ndugu zetu wanaanza kukipitia, kwa sababu hata sisi tulianza goli moja moja, tukasema timu nzuri tutashinda kesho moja, dakika ya jioni ukishinda unaombea mpira uishe, lakini ukiangalia Yanga unatamani mpira uendelee kucheza. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi tunatamba, tumemaliza mwaka kibabe, inshallah Mungu akitujalia pumzi ndani ya siku tatu mwakani tuna mechi ngumu sana dhidi ya TP Mazembe ambaye tuna deni naye. Yaani hizi goli 4 tunazipeleka sasa kimataifa. Yaani Yanga inaenda kushinda magoli mengi, lakini leo umeona Ramovic amefunga goli 5, timu yake imepata matokeo magoli 5, lakini kaomba radhi kwa mashabiki kwamba natamani hajaridhishwa.
Hajaridhishwa.
Kuna nafasi tumezikosa. Wewe umeona Mzize kuna nafasi kazikosa. Yaani sisi ipo siku, tunza maneno yangu, ipo siku hapa hapa KMC mechi itaisha Yanga anashinda goli 8 goli 9. Kwa sababu kama tunaweza kutengeneza magoli mengi tukatumia nafasi 5, ina maana leo kulikuwa kuna zaidi ya nafasi 5. Dube salikosa yeye na kipa, ilikuwa ni save ya golikipa, ingeingia ilikuwa ya 6, lakini Mzize naye ana nyingine. Kwa hiyo of course mwalimu bado aridhishwi. Wajerumani wanakwambia mechi ishe na 7 8, si kama vile Bayern Munich unaona anampiga mtu goli 9 kwenye UEFA, ndio ambayo Yanga yetu tunaitaka. Yaani nataka mtu ale goli nyingi ili tuendelee kuenjoy vizuri.